Zinashika kwenye WaksTikiTaka.
Sawa sawa.
Yeah, man.
A real activist, by the way. Talking of activists, unajua leo ni Saba Saba.
Ile day.
Pia watu
We bro,
siende kuchachisha hapa kidogo uone Sister Cutie anavurugwa huku, Shatta anaenda.
but usichachishe. Unajua nimesikia ukipiga tenje usichachishe.
Umesikia nikipiga simu already kwanza ni iko hivi.
Eh, wewe.
Okay, ni kuongea.
Eh.
Sasa unaona hii ngoma ya Peter Tosh itakuwa Equal Rights.
Yeah, man.
Tutaitune, tutaizamba tu.
Mhm.
Peter Tosh alikuwa anaongelea oppression ile kuendelea Jamaica hiyo time na Africa in general. Sawa sawa, watu walikuwa wanaumia sana.
Yeah, man. Mhm.
So alikuwa anaambia watu in this song, anasemaga people want peace. Sawa sawa, but they don't want to give justice.
Yes.
You see, and peace can only come from justice. Unaelewa?
Yeah, man.
Unajua kuna venye unaweza ingia place upate kama mtu aingia hapa pata mimi na wewe tumenyamaza, afikirie tuko peaceful.
Mm. Yeah, man.
Juu tumenyamaza tuvurugani.
Mm.
But that is not peace, that is negative peace.
Yeah, man.
Kiswahili iko tofauti ya amani na utulivu.
Yes.
Unaweza pata watu wamevurugwa lakini wamenyamaza.
Mm.
Hao watu wako si ati wako na amani, wako na utulivu. Unaelewa? Therefore, hii ngoma ya Peter Tosh alikuwa anaongelea, alikuwa anaambia system.
Mhm.
Ni sawa na mtu anataka kwenda mbinguni lakini anaogopa kukufa. Na unajua njia ya kwenda mbinguni ni kukufa.
Lazima msee.
Can't work like that.
Lazima.
Unaelewa?
You have to go down.
So when you say you want peace, you must be able to give people equal rights and justice.
And justice.
Unaelewa?
Yeah, man.
Fast forward to hapa Kenya, Saba Saba, leo ni 30th year. Sawa sawa, since Saba Saba ilianza 1990.
Mhm. Yeah, man.
What happened then? Kenya kitambo, si ndio? Before tuitwe Kenya, unajua tulikuwa tunaitwaje?
Mhm.
Hii country ilikuwa inaitwa the British Protectorate of East Africa before we became Kenya.
Yeah, man.
Sawa sawa, tukakuwa Kenya huko 1920, tukapata independence, sawa sawa, tukajitawala.
Mm.
Then Kenya was a multi-party state. Yaani multi-party inamaanisha Kenya kulikuwa na parties mingi, like kungekuwa na hii chama inaitwa KANU, ingine inaitwa sijui nini, kungekuwa na chama mingi Kenya.
Mob yani.
You get?
Mm.
Lakini 1982 parliament ikaamend hiyo. Parliament ikaamua kuanzia leo Kenya kutakuwa na one party.
Mhm.
Sawa sawa, na itakuwa ni KANU. Unaelewa?
Yeah, man.
Lakini kufika 1990, 1991, mabocha ndio akaamua, ayo tuwezi kusonga hivyo sasa kina Matiba.
Mhm. Yes.
Yama ni kina Raila, kina Orengo.
Mm.
Hiyo time kina Raila walikuwa vijana. You know, tuseme mabocha ndio watu washangae form.
Mhm. Kawe sasa wewe venye uko saizi.
Yeah man, walikuwa this age, kina Orengo walikuwa tu young men.
Yes. Mm.
Not that young but well, young men.
Mm.
Una get?
Alikuwa mayouth.
Wakaamua oya, hii country haiwezi kuendelea kukua at a one party state.
Mm.
We must have other parties. We must go back to multipartyism in this country. Unaona? Alafu ile siku wali declare ilikuwa ni 7th of July. Sawa sawa? Ndio sasa the word Saba Saba ikaanzia, yani tarehe 7 mwezi wa 7.
Mhm. Yes.
Una get?
Mhm.
Na sasa hapo ndio wakaanza movement towards multipartyism. And then wakaiachieve, then ndio unasikiaga sijui constitution ikaripiliwa nini, which act, then Kenya went back to a multi-party state.
Yeah, man.
Sawa sawa?
Mhm.
Huko kwanza sawa leo wana ina sifa kucelebratiwa. Lakini sasa unajua ubaya ya kuicelebrate ni kwamba ni kuvuruga, ni demonstrations. Unaelewa? Yaani kucelebrate yake hiyo time by the way kuwa rahisi.
Eh, hiyo time.
Unaona watu kama kina Njoya wakivuruga ngo wakipigwa, unaona hizo videos zinarun kwa TV.
Mm. Yes.
Haikuwa rahisi wakifightia irudi, but ilirudi. Una get?
Thank God.
Na sasa sisi wenye tunaienjoy that now we have the freedom to say I will support this party or I'll do this.
Yeah, man. Mhm.
The only thing we can pay these people with, hiyo wenye walijitolea hiyo time.
Mhm.
Unajua Sankara aliambiaga watu, for there to be change a little madness should come.
Yes.
Sawa sawa. Na hao watu wenye wali have kuendiwa hiyo madness juu walipitia vitu mingi sana.
Mhm. Mhm.
The only way tunaweza repay hao watu tukienjoy hii freedom yetu na hii multipartyism is just to love this country.
Mhm. Yes.
Love this country enough to make sure utaona mtu akiibia na unyamaze.
Mhm.
Love this country enough kwa wewe mwenyewe utaiibia.
Yeah, man.
Ukipatia ofisi kwa serikali utaifanyia kazi bila kufikiria vile utajitajirisha, vile utatajirisha Kenya should be your priority. You see, and kama uko na freedom of expression, express yourself vile inafaa. Sawa sawa, usijiexpress ukiincite watu.
Mhm.
Unaelewa?
Mm.
Na kama kuna vitu mna feel, kama for example Daddy Carlos ametext akasema yeye petition yake to the president leo hii Saba Saba ni kusikue demolitions again kwa hii country.
Yes.
Sawa sawa, mpaka hii corona iishe. That is a good petition. He is passed it the right way.
Yes.
Ametuambia tukaise.
Tukaisema.
Unaelewa?
Mm.
Hata mkiingia kwa streets mdemonstrate juu I'm sure leo nikikaa nilipata Jogoo watu wameshikwa, Kayole, watu wanashikwa wenye wanataka kudemonstrate.
Mm. Mm.
If you go to demonstrate, which is a part of your constitutional right, do it in a way that haita infringe right ya mtu mwingine. Usiende kuvunja shop ya mtu juu it used to happen.
Yes.
Unaget?
Kitambo, yeah, man.
Usivunje duka ya mtu, usivunje biashara ya mtu, usifanye mtu mwingine akose kufanya biashara yake.
Mm. Usipige mtu. Yeah, man.
Juu the moment umefanya hivyo utakuwa huyu mtu mwingine mwenye sasa Unamfightia, atakuchukia. Hata vile saa nyinyi demonstration ikifanyika lazima biashara yangu ifungwe. Make sure you win people into your cause. Kama una demonstrate, demonstrate peacefully to a way that mtu mwingine atafeel acha ni join hao watu.
True that. Pole pole tu.
Juu wanapigania Kenya, wanataka kuongelea Kenya. You get?
Yeah, man.
That is the only way we grow. That is the only way we keep our country well.
Yes.
Alright?
True that.
More life thing.
Ndio hiyo sasa. Kuna mtu amekwambia hapa kitu ya maana, anaitwa Benteke Mwanasoka, amesema this show should be aired live on a TV station. Maze hizo teachings zina muok kumuok ziko vital.
Tuna give thanks.
Ndio hiyo sasa.